Baadhi ya vilabu vinaamini kwamba settlement ambayo walifanya UEFA pamoja na Chelsea mwaka 2023 ya pauni milioni 8.6 ilikuwa ndogo, na pengine Chelsea alipaswa kuchukuliwa hatua kubwa zaidi kwa namna ambavyo hizi kanuni zilimfavor Chelsea kwenye level ya kiushindani. Kwa hiyo sasa hivi vilabu vingi vya Uingereza vinatolea macho hilo swala la klabu ya Chelsea. Wanaamini ya kwamba katika kile kipindi ambacho Chelsea alitoa ubingwa, pengine asingekuwa na hawa wachezaji, pengine asingekuwa amevunja zile kanuni za kubalance matumizi ya fedha, asingekuwa na hayo mafanikio, na pengine ilikuwa nafasi ya vilabu vingine pia kufikia hayo mafanikio. Kwa hiyo hapo ndo ambapo panakuja msingi wa vilabu vingine pia kutolea macho kile ambacho Premier League watakiamua, licha ya kwamba Chelsea wanaamini wanachokideserve wao mara baada ya kuweka full transparency. Kumbuka Todd Boehly pamoja na wawakilishi wake wote, wao ndo waliamua kupeleka zile nyaraka ambazo zinaonyesha hayo mapungufu yaliyokuwepo kwenye transactions za klabu ya Chelsea. Kwa hiyo wanaamini pengine haipaswi timu hiyo kupigwa faini labda ya kukatwa alama ama pengine kupewa adhabu ya kuzuia usajili, ila wanaamini itakuwa ni faini ndogo tu ama settlement ndogo, kwa sababu wao wamekuwa full transparent na wamekuwa tayari kutoa nyaraka zote ili kuonyesha kile ambacho umiliki wa Roman Abramovich ulikiuka. Na haya yanakuwa kama madhara ya siku kadri ya siku kwenye swala la namna ambavyo watu wana control masuala ya kiuchumi kwenye hivi vilabu. Mpira umegeuka kuwa sayansi kubwa sana ambayo unahusisha transactions kwa maana ya miamala tofauti tofauti ambayo inapaswa kuonekana. Sakata la klabu ya Chelsea ni very separate, ni tofauti kabisa na sakata la klabu ya Manchester City. Na ili kusummarize kwenye lugha nyepesi watu waelewe, Manchester City walidanganya kiasi cha fedha ambacho wanaingiza. Nielewe sawa sawa. Manchester City walidanganya kiasi cha fedha wanachoingiza, kwa maana wao walifanya forgery ama fraud kwenye income yao, wakati ambao klabu ya Chelsea wao wamefanya fraud kwenye matumizi, kwa maana expenditures. Chelsea wao wamedanganya kwenye matumizi ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa ni separate incidents, lakini zinahusika kwa kiasi kikubwa kwa sababu timu zote mbili zipo kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza, na makosa mengi sana ambayo yanahusiana na FFP kwa msingi wake yanatokana na sajili ambazo zinafanyika pamoja na madili haya ya mawakala pamoja na wasimamizi tofauti tofauti wa wachezaji pamoja na third parties.